Msimamizi wa uchaguzi kwa kura za maoni kutoka ofisi ya Katibu Mkuu Taifa wa chama cha ACT Wazalendo, Twaha Rashidi, amemtangaza Idrisa Kweweta kuwa mgombea aliyeshinda kuwakilisha chama katika nafasi ya ubunge jimbo la Kilwa Kusini, akijinyakulia jumla ya kura 89 kati ya kura halali 149 zilizopigwa. Twaha amewataka wanachama wa ACT Wazalendo kusimamia malengo ya kushinda dola, kuacha migogoro na makundi waliokuwa nayo hapo awali. Kwa upande wake, Idrisa Kweweta aliyefanikiwa kuibuka kidedea kwenye mchakato huo ameeleza kuwa dhamira yake ni kurejesha heshima ya Kilwa Kusini kwa kusimamia rasilimali zilizopo kwa maslahi mapana ya wanakilwa, taifa kwa ujumla wake, sambamba na kutatua changamoto zinazowakabili.
Nimetoka ofisi ya Katibu Mkuu Makao Makuu Dar es Salaam, na nimekuja hapa leo kwa zoezi rasmi la kura za maoni ubunge na udiwani viti maalum. Sasa zoezi nimelisimamia vizuri na limekamilika kwa mafanikio na hakuna matatizo yote. Tunaona hata wagombea wamepeana mikono kwa furaha kuonyesha kwamba wanakubaliana kwa pamoja wanaenda kujenga chama. Lakini ndugu Idrisa Kweweta yeye ameibuka kidedea kwa wingi wa kura. Haimaanishi kwamba ameshinda, kwa sababu mchakato ulikuwa unaendelea. Kamati ya uongozi ya taifa itaenda kufanya sasa selection ya mwisho ili kufanya maamuzi kwamba nani ambaye sasa atarejeshwa rasmi. Ingawa tunategemea kwamba aliongoza nafasi yake ni kubwa kurejea, lakini maamuzi ya mwisho ni ya viongozi wa juu.
Labda achano la kura lilikuwaje? Labda idadi zikoje?
Tofauti ni kubwa. Mfano nimeona Mr. Kweweta amepata kura takriban 89 kama sikosei, wakati anayemfuata amepata kura 30 kama nafikiri na nne hivi. Sasa unaona tofauti ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo ni dhahiri pia kwamba Kweweta, wanajimbo wa Kilwa Kusini watakuwa na imani naye zaidi.
Labda nini na saa zako hasa pale ambapo uchaguzi huu mara zote unamalizika unaacha makovu, na saa zako kwa wanakilwa ni zipi?
Na saa zangu kwa wanakilwa ni kwamba wote tuna malengo tunapoingia kwenye siasa. Siasa wote tunazifanya kwa malengo, na malengo makubwa ya chama chetu ni kukamata mamlaka ya dola. Sasa kama ndivyo, tafsiri yake ni kwamba hatuna sababu ya kuendeleza mivutano na migogoro ambayo mwisho wa siku tatupelekea kupoteza jimbo. Lakini ni imani yangu, na bahati nzuri mgombea alipata nafasi ya pili kwenye kura za maoni ubunge, na hata yule wa kwanza wameongea vizuri sana kuonyesha kwamba watashirikiana kwa pamoja katika mchakato huu wa kupata ushindi kwenye jimbo la Kilwa Kusini.
Kwa jina naitwa Idrisa Kweweta. Leo tulikuwa na mchakato wa mkutano mkuu wa kufanya kura za maoni kwa ajili ya kuchagua mgombea ambaye ataenda kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu katika jimbo la Kilwa Kusini. Tayari matokeo yameshatangazwa na tayari mimi nimeonekana nikiongoza. Tunasubiria maamuzi ya kikao cha kamati kuu kitachoketi kesho na kuturejeshea nani ambaye anaweza kupeperusha bendera rasmi, lakini kikao kiko hivyo. Mimi kama mgombea nilieleza kwa jumbe kwamba dhamira yangu kwanza kurejesha heshima ya jimbo la Kilwa Kusini ama kurejesha heshima ya Kilwa, kwa sababu Kilwa rasilimali inazo nyingi, lakini wananchi hawanufaiki na rasilimali hizo, ikiwemo rasilimali bahari, rasilimali misitu, samaki pamoja na wanyama. Lakini unaenda kuona kwamba ni watu wachache tu wanaonufaika na rasilimali hizo. Kilwa inakabiliwa na miundombinu mibovu, miundombinu duni, kuanzia hoteli tatu kwenda Limaliao Pande huku Kilanjelanje hadi Likawage, Luwatwe, Migelegele hadi Kikole. Sasa hii ni changamoto kubwa sana. Sasa changamoto hii lazima ipate watu wa kuweza kuyasemea na kuweza kuwapigania, kuhakikisha rasilimali hizi zinasaidia kwenda kuondoa miundombinu duni, huduma duni za afya, elimu na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo mkakati wangu wa kwanza kuwa sauti Pana, sauti ya msingi ya kuhakikisha Wanakilwa wananufaika na rasilimali zao, wakulima, wafugaji, wavuvi wananufaika na jasho lao. Hiyo ndo shabaha yangu kubwa, ndo maana nasema shabaha yangu ni kurejesha heshima ya Kilwa, kurejesha thamani ya kula ya Wanakilwa. Hilo jambo jingine, kupambania. Tunafahamu demokrasia imekuwa ikivurugwa sana katika chaguzi karibia tatu. Nafikiri kugombea kwangu naenda kuimarisha kwa nguvu kubwa sana, na ni salamu kwa watu wa Chama cha Mapinduzi na dola kwa ujumla wake. Mwaka huu hakutakuwa na wizi wa kura katika jimbo la Kilwa Kusini. Asante sana.
Wananchi wa Kilwa walikuwa wakivuna mengi sana kutoka kwa mgombea wa ubunge Suleiman Bungara, ikiwemo na utetezi kwenye nyanja mbalimbali. Watu walikuwa wana shida za kisheria, yeye alikuwa akisimama kuwasaidia. Labda kwako wewe, ukiachana na nafasi hiyo, labda ni kwa namna gani utakuwa unajitoa kwa ajili ya wananchi?
Asante sana. Kwanza, jambo la kwanza, sisi wote vijana ambao tumekulia Kilwa, tumeishi Kilwa, Bwege ni mwalimu wetu wa siasa. Hata kama hatukuwa tumeongozana naye mara zote, lakini yeye ndio ametutia hamasa na hali ya kupenda siasa. Ametupenda. Jambo moja kubwa ambalo mimi kama mwanafunzi wa Bwege naweza kusema ujasiri. Nimejifunza kuwa ujasiri, kusimama na wananchi wakati wote wanapodhulumiwa, wanapokandamizwa na wanapodai haki zao. Hili ni jambo ambalo tunu hii inapaswa kuendelezwa na mtu yoyote ambaye anaitakia nia njema jimbo la Kilwa Kusini. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo nimelichukua, ujasiri. Jambo la pili, kusimama na wananchi kwa ujumla wake, kutoa saliti. Kulikuwa nunua nunua ya wagombea, lakini Bwege alisimama imara wakati wote kuhakikisha asaliti watu wa Kilwa. Hilo ni jambo unaweza kujifunza. Lakini pamoja na mambo haya ya kujifunza, ninaona lipo jambo ambalo la kuweza kuendelezwa.
Uchaguzi huu una tabia kuacha makovu, makundi. Labda jitihada zipi utazifanya kuhakikisha mnarudi kuwa wamoja?
Mimi nadhani kampeni zetu zilikuwa kampeni za kistaarabu, kampeni, uchaguzi ulikuwa wa kidemokrasia. Sioni binafsi, sio kwa sababu nimeshinda, nina mahusiano nao mazuri wote, sidhani kama kutakuwa na makundi, na mimi nitachukua makundi yote tupambane. Sasa hivi adui yetu ni mmoja, adui yetu anaotuhakikisha kwamba Kilwa inakuwa duni, ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Watu wote nitawaleta katika mwamvuli mmoja kuweza kupambania Kilwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo nadhani makundi hatakuwa na nafasi kwa sababu adui yetu ni mmoja tu. Hii ilikuwa ni njia tu ya kuweza kumpata nani anaweza kupeperusha bendera. Sidhani kama kunaweza kuwa na makundi. Hatukuwa tunasemana, hatukuwa tunashambuliana binafsi, tulikuwa tunazungumza nini tunaweza kuifanyia Kilwa yetu. Nimepata nafasi, nitatumia mawazo ya wenzangu, nitatumia uzoefu wao, nitatumia ujuzi wao, kwa sababu kila mtu anahitajika katika haya mapambano. Kila mtu ni muhimu katika haya mapambano. Kwa hiyo hiyo ni njia pekee ya kuweza kuhakikisha hakutokuwa na makundi baada ya huu uchaguzi wa ndani.
Nini na saa zako kwa wapiga kura?
Na saa zangu kwa wapiga kura, sasa hivi watarajie ni kazi tu. Tunaenda kuipambania Kilwa kwa nguvu zote. Mwaka huu tunasema Oktoba tunaenda kulinda kura. Tunaenda kurejesha heshima ya kura, na watarajie kwamba kuchagua ACT Wazalendo ni kuchagua heshima ya Kilwa, kuchagua rasilimali za Kilwa, kuondoa umaskini, kuondoa miundombinu duni na huduma duni za afya na za kijamii kwa ujumla wake.
Naitwa Kheri Muhammad Almas. Mimi ni mtiania, nilikuwa mtiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Kilwa Kusini, na leo tumetamatisha mchakato wa kumpendekeza mmoja ambaye anaweza kutuwakilisha kwenye nafasi ya kugombea ubunge jimbo la Kilwa Kusini. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, mchakato umeisha vizuri, umeisha salama na tumeweza kumpata Idris Kuweta, ameibuka kuwa mshindi kwa kura nyingi kabisa. Matumaini yangu mchakato ulikwenda vizuri kwa halali na kila kitu kilikuwa sawa. Tutamsapoti katika hatua zinazofuata.
Ulipata nafasi ya kueleza maono yako namna gani ambavyo utakuwa umekisaidia chama, labda yale ambayo ulikuwa umeyaeleza utamfanya ndugu yako aliyefanikiwa kupata hii nafasi aweze kuyatekeleza
kabisa. Sisi slogan yetu ni tunachagua mmoja tunabaki wamoja. Mawazo yangu na mipango yangu yote nitaielekeza kwa Idris Kweta, naamini itaweza kumsaidia katika harakati, tutasaidiana katika harakati za kuiondoa CCM jimbo la Kilwa Kusini. Kwa hiyo tutashirikiana mwanzo mpaka mwisho wa uchaguzi tarehe 29.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Mara baada ya kutamatika kwa zoezi hilo, tulifanya mazungumzo na baadhi ya wanachama na viongozi wa chama hicho, ambapo Goodluck Suleiman Bungara kwa niaba ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Suleiman Bungara maarufu Bwege ametoa salamu zake za pongezi kwa matokeo ya maamuzi ya wajumbe na kuwataka kuendelea kushikamana kwa lengo la kuiondosha CCM madarakani.
Kwa majina naitwa Goodluck Selemani Bungara, ni kijana wa Mheshimiwa Selemani Bungara almaarufu Bwege, mbunge mstaafu wa Kilwa Kusini kwa mihula miwili, 2010 hadi 2015, 2015 hadi 2020. Niko hapa kwa niaba ya mzazi wangu kuja kufuatilia mchakato wa uchaguzi wa ndani wa chama siku ya leo, ambapo Mheshimiwa Idrisa Kweweta ameibuka mshindi, na kwa maneno yake baada ya matokeo hayo anasema ya kwamba lengo la chama ni kumsimamisha mgombea ambaye ni madhubuti na anayependwa na Watanzania na watu wa Kilwa kwa ujumla, na yeye anabariki uteuzi wa Idrisa Kweweta kugombea jimbo la Kilwa Kusini.
Ndio, labda utuambie ni ujumbe gani ambao amekuacha nao siku hii ya leo?
Ujumbe ambao ameniacha nao siku ya leo ni kwamba matokeo haya ni mazuri, yatakiimarisha chama kwa sababu Kweweta ni kiongozi mzuri ambaye hana shaka, na hivyo atatoa ushirikiano wote kwa ajili ya kuhakikisha jimbo la Kilwa Kusini linaongezwa na kiongozi madhubuti Idrisa Kweweta.
Labda unaweza kutuambia yeye mzee ni kitu gani hasa ambacho kilimfanya ajiunge na chama hiki cha ACT Wazalendo?
Kitu ambacho kilimfanya mzee ajiunge na hiki chama ni kwanza kabisa ni jina ambalo limezaa msingi wa hiki chama la ACT, Aligned for Change and Transparent, Alliance for Change and Transparent. Na nadhani kwa tafsiri rahisi ni kwamba umoja wa mabadiliko na uwazi. Haya mabadiliko na uwazi na umoja ndivyo vitu ambavyo mzee katika misingi yake ya kisiasa tangu hapo mwanzo mpaka sasa hivi alipofikia, ndiyo misingi ambayo imemjenga yeye, na anaamini kwamba hiki chama ndicho chama ambacho ni stahili na kinachoweza kuleta hayo mabadiliko ambayo yeye alikuwa anayawaza huko awali.
Umesema kwamba ameridhika na uchaguzi na yule aliyetangazwa. Labda amekudokezea chochote kile kuhusiana na imani yake juu ya huyu ambaye amepewa hiki kijiti?
Yeye imani yake kubwa imebase kwenye demokrasia. Kwa maana anaamini kama wajumbe wamemwamini Idrisa Kweweta, basi yeye alikuwa anastahili zaidi kuliko wengine. Na ukifuatilia wasifu wake Bwana Idrisa Kweweta sio haba. Kwa hiyo nadhani imani yake imebase kwenye hayo mambo mawili, wasifu wake na imani ya wajumbe ambao wamemchagua kuwakilisha Kilwa Kusini. Mtazamo wa mzee kuhusiana na uchaguzi wa Idrisa Kweweta kuwa mwakilishi wa ugombea wa ubunge kupitia ACT Wazalendo ni kwamba uchaguzi umeshafanyika na ambaye ameshinda ni yeye. Hivyo yeye anasema ya kwamba aliyeshinda asapotiwe, kwa maana atatetea maslahi ya chama, lakini pia atatetea maslahi ya wananchi wa jimbo la Kilwa Kusini, na anamuona anafaa. Hivyo tofauti ambazo zilijitokeza hapo awali katika mchakato wa uchaguzi wa ndani, ikiwemo vikundi na kambi ambazo ziliundwa na wagombea, yani mgombea Heri Almasi na Ahmad Chaulembo Saidi, ni tofauti ambazo zilitokea hapo awali kwenye mchakato kama zilivyo kwenye mambo ya uchaguzi. Lakini kuanzia sasa nguvu na harakati na misingi yote itasimama na Idrisa Kweweta kuhakikisha analishinda jimbo la Kilwa Kusini na kurudi ACT.
Kwa hiyo kwa kuwa kauli mbiu ilikuwa inatangazwa kwamba tunachagua mmoja na tubaki wa moja, hili kwa hatua ya sasa ndilo ambalo sisi tunalitegemea, ingawa Ndani ya nafsi za watu kutaweza kuwa na vinyongo, kwa sababu muda wote kila mtu anategemea, kama anavyosema Mbaraka Mpenja, kila mtu timu yake ndiyo inaamini atashinda. Matokeo yanavyokuwa tofauti na vile alivyokifikiri, lazima roho yake iumie na afikie mahala aweze kuonekana kama kwa kuwa kupewa ushirikiano na wewe aweze kufikiria asijiingize. Lakini ni mwiko wa vyama hivi vya upinzani kuweka msingi huo, kwa sababu sisi tunavyoenda kupambana na maadui zetu hatutegemei dola, tunategemea umoja wetu ndio unaweza ukatufikisha sehemu yoyote. Hata hivyo, toka awali bado hajawahi kutokea mgombea mmoja mmoja. Mwaka 2005 kulikuwa na Mohamed Twahiri na Bwana Karyoma. Hata hivyo Bwana Karyoma aliibuka kwa mshindi, Bwana Twahiri hakususa. 2010 Twaha Kiduto na Bungara Suleiman Saidi. Hata hivyo Bungara Suleiman Saidi aligeuka kwa mshindi, hakususa. Bwana Abasi na Bungara 2015 pia waliokuwa mapambano makali akiwa na Bwana Mchunga. Bungara aliibuka kwa mshindi. Hata hivyo wengine hawakususa. Tunategemea hata awamu hii Bwana Idrisa Kweweta baada ya kuwa mshindi, tunaamini hata tusa mtu, isipokuwa vinyongo vya hapa na pale vinaweza kuwepo kwa muda mfupi, kwa sababu hii ndio ilivyo. Ikiwa unakusudia jambo alafu ukakosa, kuwa katika hali ya kawaida inakuwa inachelewa muda, shida inakuja kwa ghafla na utokaji lazima uwe mdogo mdogo.